Bana Dakota de la Vida, mambo vipi brother?
Salama tu, mambo yanaendaje?
Safi, uko sawa sawa?
Hapo kubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tuko salama, afya njema na mengineyo yote tunayashukuru.
Annual General Meeting mwaka 2025 imetamatika hapa kwenye ukumbi wa The Superdome Masaki. Tuambie kitu gani ambacho umefaidika nacho, umenufaika nacho, lakini pia kipi ambacho kimekuwa kama somo kwako?
Cha kwanza mimi nimekuwa ni muumini wa uongozi huu ambao uliopo na uongozi zote ambazo zishawahi kupita Yanga. Mimi ni mtu mmoja mtulivu sana na huwa nasikiliza dira ya timu inaelekeaje ambayo inawasilishwa kwetu na viongozi wakuu wa juu. Kwa hiyo nilichokisikia leo hapa nimefurahi. Moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tunasikia kina kiu na wananchi wengi, kwa sababu wengi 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 waliokuja hapa, kila mtu ukimuuliza cha msingi kitakuwa hata mtazamaji anajua anataka kusema nini, uwanja. Kila mtu ni uwanja, uwanja, uwanja. Na leo wamekuwa wakizungumza mengi sana, hasa mawasimu nani wapinzani wetu kwamba tumekuwa kila mwaka tunadanganywa, tunadanganywa, tunadanganywa. Lakini mimi naamini na uongozi wangu, na pia kama leo umemsikia Waziri Ndejembi amezungumza pale, kapigiwa simu live na ametoa wiki mbili. Wiki mbili ni ndogo sana. Kwa hiyo zitaisha tu. Zikiisha alafu tutaona wapi tumefikia. Kwa hiyo nimefurahi sana. Kitu ambacho kinaniondoa hapa leo kifua mbele na kufurahi zaidi katika nyongeza ya furaha zangu ni namna ambavyo swala la uwanja limeweza kuzungumziwa. Mengine nimefurahi kuona bajeti kubwa zaidi ambayo limenifurahisha ni kwamba viongozi wangu wako transparent katika masuala ya pesa. Kila kitu kiko wazi. Tumeona zamani ilikuwa ni vitu vigumu watu kuweka, yani popote pale kwenye jambo la ushirika, ukitaka kugombana na wale waliokuwa juu, lete tu habari ya mapato na matumizi, hapo waga pana mzozo. Lakini sisi vitu viko hadharani, kila kitu kiko wazi na unaruhusiwa ukiwa unataka kuhoji. Umeona mtu alihoji pale akaelekezwa hivi na hivi. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimefurahi sana, na hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka sisi. Sio kwamba wale waliopita nyuma hawakufanya, wamefanya kwa nafasi yao, lakini kwa sasa tumeongezeka. Kama tulikuwa katika graph labda tulikuwa na 70%, basi sasa hivi tunakaribia 90 kwenda na mbele huko.
Sawa, bajeti ya klabu kutoka bilioni 25 msimu uliopita mpaka bilioni 33 ni ongezeko kama bilioni 8 hivi kwa msimu mmoja. Tuambie kwa upande wako, ni unaiona Yanga ya namna gani msimu ujao?
Naiona Yanga ambayo ilikuwa bora. Unajua mpira pesa, kambi bora, wachezaji walipo vizuri, madaktari walipo vizuri, technical bench ilipo vizuri, watu walipo kwa wakati, ni pesa. Na ukitaka kuangalia kwamba mimi sijashangaa kwa nini imeongezeka, kwa sababu mafuta ya bei ya mwaka jana sio mafuta ya bei ya mwaka huu. Kila kitu kimebadilika. Kwa hiyo huwezi ukaishi na thamani ya kiasi cha mwaka jana kwa thamani ya maisha ya leo ambapo vitu vimebadilika. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi naona ni sawa. Na pia jinsi ambavyo timu inavyozidi kuishi na viongozi wanavyozidi, kuna vitu vingi wanakuwa wanaona, na ndio maana unaona na bajeti zinaongezeka. Kwa maana hiyo kuna nyongeza nyingi zipo kila pahala. Sijui umeelewa, hata mahoteli, usafiri, mafuta, labda mwanzo mlikuwa mkitoka hapa kwenda Mwanza labda mnatumia mafuta ya 200,000, lakini sasa hivi haiko hivyo tena. Hayawezi kuwa 200,000, haiwezekani. Itakuwa labda 205,000, 210,000 hivyo. Hoteli, tiketi za ndege. Na Yanga sio wachezaji tu pale unapowaona. Achana nao viongozi wa juu ambao wao nafasi zao sio za kulipwa, lakini kuna hawa watendaji ambao wako rasmi katika mfumo wa ajira, wote wanatakiwa walipwe. Kwa hiyo ni sawa sawa tu. Hilo ongezeko la pesa, rais wetu umemsikia pale kasema, sisi wanachama na wao ni jukumu letu sote. Wao jukumu lao ni nini? Ni kutafuta pesa kupitia vyanzo tofauti tofauti, na jukumu letu sisi ni kulipa ada ya wanachama ili tuweze kuongeza kile ambacho kinahitajika. Kwa hiyo mimi nawashauri wananchi walipe ada za wanachama. Sio kwamba ulilipa, yani kadi inatakiwa kila mwaka uilipie. Sio kukaa, yani kadi ambayo umekaa nayo haijalipiwa, hilo ni pambo tu. Halisaidii kitu. Alafu huwezi ukakaa mbele za watu ukajipiga kifua eti mimi mwananchi ama mimi shabiki wa Yanga kadi yako haijalipiwa. Hapana mzee. Yaani 24,000 kwa mwaka mzee ni 29 na kuwa ukichangana kadi. Nini sasa unashindwa? Hata ukiweka 2,000, yani 2,000 mbili ndo maana yake. Tulipe kadi tuweze kuipa nguvu timu yetu. Mahitaji ni mengi. Kila kinachofanyika pale katika Yanga ni pesa. Hakuna maneno matupu, ni pesa. Ukitoka hapa kwenda pale pesa, mtu akila pesa, mtu akilala pesa, operations za uwanjani zile sijui ni pesa, mpira pesa. Hamna lugha nyingine.
Dakota de la Vida, tunaelekea kwenye wiki ya mwananchi. Kilele cha wiki ya mwananchi ni Septemba 12, na Dakota, wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukisherehesha miaka yote tangu Yanga wanafanya shughuli hii. Tuambie mwaka huu umejipangaje, japo bado ni mapema kidogo, lakini kwa upande wako bila shaka maandalizi yako vizuri.
Mimi kwanza nataka mtambue, sitaki mniandike kwenye vitabu vya kumbukumbu, lakini mimi ndo wa kwanza, mwananchi ya kwanza ilofanyika pale kwa Mkapa, mimi ndo nilikuwa MC. Kwa hiyo
Ngoja, subiri. Mkutano ukiwa na makombe huwa inasaidia kupunguza kujielezea kwingi.
Ni kweli.
Inapunguza ahadi kama kikao cha harusi.
Na hapa kama ule tuta nita ama nita
Tuta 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 yani ni tuta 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 tuta, tulijaribu tuna hili tuna hili tuna hili tuna hili tuna hili tuna hili.
Mzigo hadharani mezani, unaona vitu vimejipanga pale.
Na nilitaka juzi nitoe ushauri. Wakionekana kuna watu wanapita pita barabarani bila sababu zozote za msingi na hawana kombe,
Ndio.
wakamatwe hao watu.
Na hapa lakini nimefurahi leo ulinzi wa kutosha, tungeyakuta hayapo. Ulinzi wa kutosha.
Kwa sababu unawezaje kupita barabarani, unazuia watu barabarani, unasema una maandamano na huna kombe?
Kabisa.
Usumbufu.
Kabisa, usumbufu mkubwa.
Usumbufu. Makombe 9, tulikuwa na makombe 9 leo.
Alafu kingine Priva ni kwamba msimu huu umeleta makombe. Yaani achana yale ya mababu zetu kina nani kina nani. Yaani sisi ambao tumepata kuyaona na kuyashuhudia na kuyaishi yamejaa pale.
Msimu kama msimu. Nyie waandishi, fanyeni utafiti popote pale. Klabu ambayo imewahi kupata makombe 9 ndani ya miezi 12.
Kwa msimu mmoja.
Makombe ngapi?
9.
Ndani ya miezi 12. Mkutano bila makombe hamna tofauti na kikao cha msiba. Kwa sababu kila saa ni kikao cha msiba.
Kabisa. Pale mnaongea chini chini tu. Ahadi nyingi.
Tumeondokewa, tumeondokewa. Sio nikaondoka, tumeondokewa, kaondoka huyu, kaondoka yule, tumeondokewa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ninyi hamtaki kuweka mambo ya historia kwa sababu mna vitu ambavyo ni currently.
Huwezi kwanza kaka, huwezi.
Sisi tuna vitu.
Kwanza ni hatari kubebesha wafanyakazi makombe ya zamani. Pengine ana kutu.
Ni kweli.
Unaweza kupata tetanus. Ana kutu.
Ni kweli kabisa.
Leta makombe mapya.
Leta mzigo mpya. Yaani si tunao mzigo hauna hata miezi miwili imefika.
Waleta makombe ya zamani. Sasa juzi tu tumetoka Rayoni hapo juzi.
Bado mwezi hujafika.
Mwezi haujafika mzigo tuliokuwa nao, umeona? Alafu kila mwaka lazima tufungue mwaka na kombe. Tulifungua mwaka South Africa na Toyota, na mwaka huu tumefungua na la Rwanda pale, Rayon Sport.
Sawa, Dakota, tulikuwa tunazungumzia maandalizi kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
Oh. Bwana Priva aliingia katikati, furaha, unajua wananchi tuna raha yani ni hivyo. Kuelekea wiki ya mwananchi, mimi waga sisemi najiandaa vipi kwa sababu mimi yani niko tayari kwa wakati wote, na ile ni kazi kama kazi zingine, na hakuna kazi ambayo waga naitolea macho kuifanya, na ninaifanya kwa mapenzi ya dhati. Yani nafanya kitu kutoka moyoni. Kwa hiyo watarajie tu kitu kilichokuwa bora, na zaidi ambacho nataka ni kwamba wao wananchi pale ambapo wanaweza kunipokea kwa vibe, yani wajue kwamba, si niseme, yani wafahamu kwamba kama ni gari basi wao ndio petroli yangu mimi, kwa namna ambavyo watanipokea. Sijui umenielewa eh? Yeah, yani wao wanavyonipokeaga kwa kupokea ninachokifanya, kwa kwenda nao sambamba, kwa kushangilia wote, kwa kuvaibika wote, basi mimi waga napata nguvu za ajabu sana. Ndio maana unaonaga hata sichokagi mzee. Kama saizi mimi waga naburuza. Na ni vile tu waga kuna ratiba zingine zinaendelea. Yani ingekuwa inawezekana kwamba wewe anza asubuhi mpaka jioni bila ratiba yoyote, fresh tu vitu vinaenda.
Sawa, usajili mpya umeuonaje na mchezaji upi ambaye labda wananchi wamtarajie kwa makubwa zaidi kwa namna ambavyo umeona?
Mimi bwana, usajili nimeona wachezaji wote ni bora, na nafikiri kabisa na nina imani rais wetu anataka kutupeleka nchi ya ahadi. Kwa hiyo machaguo yake katika usajili ni yale machaguo ya level za juu kabisa. Kila mchezaji kwangu ana thamani kubwa sana, kwa sababu lile ni jeshi ambalo linatumia wapiganaji wote ambao wapo katika kikosi hicho maalum kwa ajili ya kuweza kufanya mapambano na kushinda. Kwa hiyo wote na wakubali. Hakuna hata mmoja anaweza nikasema hana thamani. Mpaka umevaa jezi ya Yanga, umebeba nembo hii ya Yanga, basi ni kwamba wewe ujue una thamani, na ndio maana umeitwa pale katika eneo la kazi.
Mwendo wa kupiga vichwa. Mwendo wa kupiga kichwani.
Napiga kichwani.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.